Mimi niliokuwa mbele yenu kwa jina ninaitwa Shabani Mfaume Abdalla alimaarufu wa Ukae, katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Buza. Nimesimama mbele yenu kwanza kabisa ni kuwashukuru watu wote na viongozi wakuu kwa namna walivyouleta mkutano wa jimbo wa Chama cha Mapinduzi kwenye kata yetu ya Buza. Hivyo mimi na wenzangu wana CCM wa Buza tunawashukuru sana kutuletea mkutano wa jimbo kufanyika kwenye kata yetu. Pia ninaomba kupitia ofisi yangu ya kata ya Chama cha Mapinduzi kata ya Buza, kwa pamoja tunawaomba wana CCM wa kata ya Buza siku ya Jumapili ya tarehe 24 ya mwezi wa 9 2023 kwenye viwanja vya News Time jirani kabisa na kwa Mama Kibonge ndiko utakofanyika mkutano wa hadhara wa Chama cha Mapinduzi. Hivyo basi tunawakaribisha wana CCM wakereketwa, wananchi wote wa kata ya Buza. Pia mkutano huu ni mkutano wa jimbo la Temeke. Tunawaomba wenzetu wote wa kata 13 12 zinazounga mkutano zinazounga wilaya ya Temeke waje kwa wingi kwenye mkutano wa jimbo la Temeke. Alika na wenzetu wale wa kata 12 zinazounda jimbo la Temeke kuunganisha kuwa kata 13 pamoja na kata ya Buza, nao wahudhurie kwa wingi siku hiyo kwenye viwanja vya News Time. Mkutano ndiko utakakofanyika, na mkutano huu una mandhari makubwa. Tutakuwa na wageni wengi wakiwemo wageni mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi kuja kuzungumzia mazuri yote ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi yanayofanywa na Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Ameweza kutuletea miradi mingi kwenye kata yetu ya Buza pamoja na wilaya yetu ya Temeke. Hivyo basi tunaomba mje muelewe na msikie nini kinachofanywa na serikali ya awamu ya sita kwa kutuletea maendeleo kwenye maeneo yetu mbalimbali. Mkutano huu ni mkutano mkubwa, inawezekana utakuwa kioo kwa jimbo la Temeke, wilaya ya Temeke pamoja na kata yetu ya Buza na kitaifa. Tunaomba mahudhurio yawe ya nguvu na tujae kwa wakati, na mkutano huu tunahitaji mnamo saa 4 asubuhi watu watakuwa wanaanza kuingia katika viwanja vya News Time. Hivyo mapokezi na utaratibu wote wa kuwapokea wageni na watu wengine mbalimbali na wanachama na wananchi kwa ujumla yatafanyika kwa ufanisi mkubwa. Chukua fursa hii kuwaagiza makatibu wa jumuiya ya UWT, wazazi, vijana, wenye viti wa mashina wote, kamati za wazee na watu mbalimbali kuweka vikao na kuhamasisha kwa wingi kama wenyeji kuingiza wana CCM wakereketwa na wananchi kwa ujumla kwenye viwanja vile. Tuwe tumefurika kwa wingi kuanzia muda wa saa 2 asubuhi na kuendelea, ili tuonyeshe hamasa na bashasha kubwa ya mapokezi ya wageni wanayotoka kwenye kata mbalimbali mkoa wa Dar es Salaam na nje ya mkoa wa Dar es Salaam, na viongozi wa kitaifa watakayekuja wenyeji watukute. Tuwe tumevaa uniform zetu za Chama cha Mapinduzi, na wale wasiokuwa na uniform za Chama cha Mapinduzi nao wasiwe wanyonge, wahudhurie kwenye mkutano muhimu sana, mkutano wa ufunguzi wa jimbo la Temeke, na mbunge wa jimbo la Temeke atakuwepo, atayasema mengi mazuri tuliyofanyiwa kadha wa kadha ndani ya kata ya Buza na jimbo la Temeke kwa ujumla, lakini pia na mambo yaliyofanywa kimkoa na kitaifa Kupitia Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan, pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Ametuletea mambo makubwa na mazuri sana sana. Tunaomba muhudhurie kwa wingi kusikiliza utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Baada ya maneno hayo, sasa ni awaagize pia na kuwaomba watu wa kata za jirani katika jimbo la Temeke kufika kwa muda mwafaka ikiwemo saa 5 na kuendelea. Hivyo basi, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Dar es Salaam, Mungu ibariki Temeke, Mungu ibariki Buza na kazi iendelee. Oye! Buza oye! Temeke oye! Dar es Salaam oye!
Naitwa Amina Mohamed Mpendu, ni mjumbe wa serikali ya mtaa wa Buza. Mjumbe wangu ni Mohamed Mbagaro katika mtaa wa Buza. Tunawakaribisha wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi na vijana wote wa hamasa. Tunawakaribisha wanawake wote wa vikundi vyote vya hamasa katika mkutano wa tarehe 24 katika uwanja wa News Time. Karibuni wanachama wote na wananchi.
Jina naitwa Mahmudu Athmani Rashidi, katibu wa siasa na uenezi kata ya Buza. Tuna furaha na tunawakaribisha sana katika mkutano wa hadhara ambao utakaofanyika katika viwanja vya News Time. Wananchi pamoja na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, mashabiki, majirani wa kata za jirani pamoja na wilaya jirani, tunawaomba mkaribie katika mkutano wa hadhara ambao wa mkutano wa uzinduzi wa mikutano ya hadhara katika wilaya ya Temeke. Kwanza kabisa tunawashukuru Chama cha Mapinduzi wilaya ya Temeke kwa kufikiria kuleta mkutano mkubwa wa uzinduzi wa mikutano ya hadhara katika kata yetu ya Buza. Hii mara kwa mara huwa tunafanya mikutano mingi na Mwenyezi Mungu anajalia inakuwa vizuri. Tumefanya mapokezi ya kumpokea mwenyekiti wetu wa Umoja wa Vijana ngazi ya Taifa, na bahati nzuri tumefanya mapokezi mazuri, na leo tunaandaa mkutano maarufu ambao utakuwa uzinduzi wa kiwilaya. Mkutano ule atakuwa Mheshimiwa mbunge atakuja kuyasema yale ambayo aliyofanya, Mheshimiwa diwani, lakini pia watamsemea Mheshimiwa Rais, na matarajio wa mkutano ule yatakuwa kuna mambo mengi ambao vionjo mbalimbali, wasanii mbalimbali watakuwepo, lakini wakiongozana pamoja na wageni ambao watakaoalikwa katika kipindi cha mkutano huo. Ndugu wananchi pamoja na wanachama wote, tunaomba mkaribie katika mkutano huu ambao utakaofanyika siku ya tarehe 24 mwezi wa 9 2020 na 23. Watakaokuja ni watu mbalimbali. Tunawaomba muhudhurie mambo ambayo yalofanyika mengi kwenye kata yetu, lakini pia mambo mengi yamefanyika katika jimbo letu na mambo mengi yamefanyika katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, katujengea vitu vingi, katufanyia mambo mengi, tumejengewa madarasa, stendi, hospitali pamoja na alkadhalika. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuufanya mkutano huu na kutembea vifua mbele kuhakikisha tunafanya vizuri katika siku ya tarehe ya 24. Sisi kama kata ya Buza tumejipanga na tuko tayari kupokea mkutano huu na tuko tayari kuleta watu wengi ambao zaidi ya watu 5,000 ambao tumejiandaa nao. Tunaomba kupitia viongozi wetu wa wilaya, endeleeni kutuamini, leteni mikutano mbalimbali ifanyike kwenye kata yetu na tuko tayari kuifanya. Naomba niwasilishe. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kwa majina naitwa Frenki Joakim Mgumba, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Buza. Kwa heshima na taadhima, napenda kuwakaribisha wananchi wote wa kata ya Buza. Siku ya tarehe 24 tutakuwa na mkutano wa hadhara ambao utafanyika kwenye viwanja vya News Time kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Hivyo basi, kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, napenda kutoa hamasa kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi, kwa wananchi waweze kufika kwenye mkutano huo. Kwenye mkutano huo kuna mambo mengi ambayo yatazungumziwa, ikiwa pamoja na maendeleo ambayo yanafanyika ndani ya nchi yetu, mambo ambayo kayafanya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa taifa hili, hasa kwa kata ya Buza na jimbo la Temeke. Hivyo basi, nitumie nafasi hii kuwakaribisha watu wote na wakaribisha sana waweze kujua yale ambayo yanafanywa mazuri na mama yetu, rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, kwa maana yale anayoyatenda ndiyo Chama cha Mapinduzi kinayatenda. Hivyo wenye umuhimu zaidi ni wapinzani waweze kujua hiki ndicho kinachotendwa ndani ya jimbo letu, ndani ya taifa letu. Nitumie nafasi hii kusema karibu kata jirani, karibu majimbo jirani, karibu viongozi wote wa kutoka majimbo tofauti, kata tofauti, mikoa tofauti. Uzinduzi huu utafanyika ndani ya kata ya Buza. Asanteni sana.